Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika Uchanganuzi, ni kueleze yale ambayo yanaendelea sasa hivi katika taifa la Uganda. Mtoto wa Rais Museveni ameamua kujiuzulu. Katika kanda hii nitakueleza amejiuzulu wapi na ni kivipi na sababu ni zipi zimechangia yeye kujiuzulu. Mtoto wa Museveni ambaye ni mkuu wa majeshi Jenerali Muhoozi amejiuzulu kivipi? Mwishoni mwa wiki jana na mapema wiki hii aliweza kusema ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, watamkamata Bobi Wine ambaye aliwania kiti cha urais katika taifa la Uganda akapoteza kwa babake Museveni. Lazima jeshi litamkamata akiwa hai ama ameuawa. Kumaanisha wangempata maybe wamuue ama wangemleta tu akiwa na uhai wake. Akasema ye mwenyewe hivi vile unavyotazama hewani, Bobi Wine akamatwe akiwa hai au amekufa. Muhoozi ndiye aliweza kusema hayo. Yaani alikuwa na msimamo mkali kwamba lazima Bobi Wine atiwe mbaroni akiwa hai ama amekufa, kwa sababu yeye ni mkuu wa majeshi. Sasa ni kivipi amejiuzulu? Baada ya hapo, sasa hivi tunapoenda hewani, Rais wa Uganda Museveni haamini kile mtoto wake Jenerali Muhoozi amefanya yeye mwenyewe. Muhoozi ameamua kujiuzulu kutoka msimamo wake wa hapo awali wa kumkamata Bobi Wine au amekufa ama akiwa hai. Msimamo huo huo ndio amejiuzulu kutoka msimamo huo. Na sasa hivi ni kipi ambacho amesema? Amesema hivi vile unavyotazama hewani: "I have already forgiven my young brother Mr. Kyagulanyi." Kumaanisha amejiuzulu kutoka msimamo wake wa hapo awali kwa kuapa na kusema ya kwamba lazima atamtia mbaroni akiwa hai ama amekufa. Sasa amejiuzulu kutoka msimamo huo na kusema ya kwamba amemsamehea yeye mwenyewe. Ameandika katika mtandao wake wa X, amemsamehea Bobi Wine kwa sababu yeye ni kakake mdogo. Nataka tukaweze sasa kuchanganua kwa undani kwa nini Muhoozi ameamua kujiuzulu kutoka msimamo wake wa hapo awali na hii inamaanisha nini? Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na asante. Na ikiwa hauja subscribe, subscribe. Karibu. Mbona Muhoozi amebadilisha njia na kujiuzulu kwake kwa msimamo wake wa hapo awali unamaanisha nini? Point number 1, USA factor. Taifa la Marekani liliweza kusema ya kwamba lazima wanaenda kuangalia upya uhusiano wa taifa la Marekani na taifa lile la Uganda. Na wakiangalia huenda kuna yale ambayo Uganda ingeenda kupoteza vile Tanzania iliweza kupoteza. Mambo ya kutuma misaada kuelekea Uganda ingesimamishwa. Masuala mengine ya kiusalama yangesimamishwa pale. Sasa Muhoozi ameona kujibisha Marekani hapa na pale, kusema ya kwamba lazima tutamkamata Bobi Wine. Ameona haya yote yataleta taabu kubwa katika taifa la Uganda. Wacha waachane na mambo ya kumtafuta Bobi Wine kumfanyia madhambi. Na vile tunaona kwa undani ni vile Marekani ilikuwa nayo imetishia kwamba ingefika Uganda kuhakikisha ya kwamba uongozi wa kimla umefika mwisho. Ndio maana sasa they have decided to retreat. Sababu ya pili ya Muhoozi kusema ya kwamba amemsamehea Bobi Wine, ya pili ni kwamba ni mtego. Kivipi? Bobi Wine ametafutwa kwa muda mrefu tangu kura ziweze kutangazwa nani mshindi katika kiti cha urais katika taifa la Uganda baada ya uchaguzi kufanyika tarehe 15 mwezi huu mwaka huu wa 2026. Aliingia mafichoni Familia yake imepitia changamoto hapa na pale, kuvamiwa hapa na pale, lakini yeye mwenyewe hapatikani, lakini anaonekana katika mitandao ya kijamii on social media platforms posting different videos showing where he is, ingawa ako mafichoni. Sasa serikali imepata muda mgumu zaidi kujua ni wapi alipo Bobi Wine, na anaendelea kuzungumza kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu jeshi lilikuwa limeamua kumkamata na kumtafuta. Wamejaribu mbinu zote, hawamfikii. Sasa wameweka mtego kwamba ili akiri kwamba wamemsamehea ili aweze kujitokeza na atiwe mbaroni. Kwa hivyo kuna uwezekano ni mtego ambao mkuu wa majeshi Muhoozi anatumia ili Bobi Wine aweze kudanganyika na kujitokeza kisha baadaye atiwe mbaroni. Ona sasa Kizza Besigye ambaye alikuwa mrengo upinzani kwa muda mrefu kwa Museveni ama kwa uongozi wa Museveni, amekaa gerezani mpaka sasa hivi yu mgonjwa, anapitia changamoto za hapa na pale kwa sababu afya yake imedhoofika. Sembuse Bobi Wine yeye akitiwa mbaroni, ni kipi ambacho kitafanyika? Kwa sababu yeye alishindwa uchaguzi, lakini serikali inaendelea kumtafuta. Ni kipi hiki ambacho Bobi Wine anakijua kuhusiana na uongozi uliopo mamlakani? Ni kuwa mrefu zaidi upstairs. Ikumbuka ya kwamba Museveni aliweza kushinda kwa kumiliki zaidi ya kura milioni 7 huku akifuatwa na Bobi Wine ambaye alikuwa na milioni 2.6 kulingana na tume ya uchaguzi, na baada ya blackout ya internet ama kuzimwa kwa interneti. Baada ya Muhoozi kusema haya yote, ni kipi hiki ambacho Bobi Wine anakijua kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika taifa la Uganda? Kwa hivyo ikiwa Museveni aliweza kushinda kulingana na tume ya uchaguzi nchini Uganda na kura nyingi zaidi, mbona wanamtafuta Bobi Wine? Kuna uongozi wa kiimla ambao unadaiwa kuendelea katika taifa lile la Uganda, kwa sababu Bobi Wine aliweza kufichua na kusema ya kwamba baada ya hayo yote kufanyika, kituo kile ambacho Museveni aliweza kupiga kura, Museveni alipata kura nyingi zaidi kuliko zile ambazo zimeweza kuwa registered katika kituo kile, kumaanisha kulikuwa na wizi wa kura. Ndio maana Bobi Wine anaendelea kutoa siri ambazo serikali ya Museveni haitaki. Kufikia sasa hayo ndio yanaendelea, lakini yuko mafichoni. Tutazidi kufuatilia habari zake ili kujua ukweli halisi wa mambo na yale ambayo yanaendelea katika taifa la Uganda. What do you think? Kulingana na wewe, msamaha wa Muhoozi ni wa ukweli ama ni wa mtego? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa la Uganda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded a new video clip to watch. Remember to share our link of this video to different groups on our WhatsApp groups and even on Facebook platforms so that we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who lives at the heaven. Let's meet in the next video. Bye-bye.